Mimi ni Dennis Mbongo, mtaalam wa pasi za mwisho, na leo pasi za mwisho nitapiga moja kwa moja na GOD Yanga. Tuangalie ni namna gani ambavyo ngao ya jamii kule Tanga katika uwanja wa Mkwakwani itakuwaje. Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye rehema zake za kutugea uhai na tuko salama, tunashukuru, mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Baada ya purukushani purukushani za kumaliza wiki ya mwananchi, tumekutana tena leo na lengo kubwa ni kujadili maandalizi na mantiki nzima ya michuano, mashindano sasa tuseme ya ngao ya jamii, kwa sababu sasa hivi zipo timu nne, yes, ambayo itafanyika kule jijini Tanga. Yapo mambo mengi kweli kweli, hususan kwa timu ya Yanga. Kwako wewe, timu yako ya Yanga, maandalizi yake kuelekea ngao ya jamii kule Tanga, unaridhishwa nayo na yapoje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu moja kati ya mashindano ambayo huwa yanatoa taswira ya msimu unavyokuwa ni mashindano ya kombe la Azam, hiyo ya ngao ya jamii, na mara hii wametuwekea Tanga, mahali ambapo tunaanza pale ambapo tulikuwa tumeishia.
Ngao ya jamii, yes, ndio.
Unajua msimu wakati unamalizika, mechi ya mwisho kabisa kucheza tuliicheza ni fainali ya FA pale pale Tanga, na tulianza na tulimaliza na Azam, tulifunga msimu na Azam tukawafunga goli 1-0. Kwa hiyo tunaanza pale ambapo tulikuwa tumeishia. Yani utaratibu ni ule ule, mtu anakula chuma anaondoka kiwanja kile kile. Kwa hiyo na Mkwakwani Tanga ndo ambako tulichukulia FA.
Mkwakwani.
Kwa hiyo tunaanza pale ambako tuliishia, na niseme maandalizi ni mazuri kwa sababu timu pale ambapo ipo maandalizi yalianza mapema kuliko timu yoyote Tanzania.
Yeah, sure.
Yani kwa maana kwamba timu ilipokutana ilikutana mapema na wachezaji wakaanza pre-season vizuri mapema. Pale ambapo wenzetu walikuwa wanahangaika na safari, system yetu ilikuwa kambini, na wao wanahangaika tena na safari za kutoka huko walipo kurudi tena Tanzania, system yetu bado ilikuwa kambini, na wenzetu wamepata mapumziko, si bado timu iko kambini na mechi zinapigwa pale, watu wanashinda mechi, magoli ni mengi. Kwa hiyo sisi tuna enjoy, yani tunaona kabisa maandalizi ni mazuri na ni uhakika 100% tunaenda kwenye ngao ya hisani Tanga, sisi tukiwa ndio wababe, wenzetu wakiwa underdog.
Sawa, tukisalia hapo hapo kwenye swala zima la maandalizi, umezungumza habari ya safari kwa sababu katika timu nne zinazoshiriki ngao ya jamii msimu huu nikimaanisha Yanga, Simba Sports Club, Azam Football Club pamoja na Singida Fountain Gate Football Club, ni timu mbili tu ambazo zimefanya pre-season nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha Simba pamoja na Azam.
Yes.
Lakini Fountain Gate, Singida pamoja na Yanga, nyinyi mlikuwepo hapa nchini. Unadhani kutakuwa na utofauti gani katika mashindano haya kulingana na hizi pre-season za hizi timu nne, Yanga na Singida hapa nyumbani, lakini Azam na Simba nje ya mipaka ya Tanzania?
Nikwambie tu uhalisia wa pre-season, yani kwa Young Africans na Singida Big Star ambao wameweka kambi hapa Tanzania, wao ni watu ambao hawana uchovu wa safari. Yani mazingira ya hali ya hewa kwao sio yaliyobadilika, mazingira ni yale yale rafiki. Kwa hiyo kwangu mimi kwa 100% timu ambazo zimebaki Tanzania kufanya pre-season kwa jinsi hali ya hewa ilivyo sasa Tanzania, nadhani kwao itawafavor zaidi kuliko wale ambao walitoka kwenda kwenye mipaka nje ya Tanzania.
Kwa hiyo tutegemee labda kwa maelezo ambayo ananipa Godi hapa, tutegemee timu ambazo zimefanya pre-season ndani ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha Singida Fountain Gate Football Club pamoja na Yanga, tuzitegemee kuziona finali.
Yes. Yes, yani 100% hiyo ni hiyo bila kupingwa. Kaka, fainali ya Tanga pale itapigwa kati ya Yanga na Singida. Yani hiyo ni sababu moja kubwa sana, na usichukulie masiala. Sehemu ambayo ni salama kabisa kufanya mazoezi ni Tanzania, ni sehemu salama sana kwa sababu kwanza mazingira ambayo unayataka wewe kwa ajili ya kujiandaa na mechi husika yako katika kila pande ya mkoa ambao wewe Tanzania unataka kwenda kufanya mazoezi. Kama unataka kucheza mechi ya sehemu ya joto, una uwezo wa kufanya mazoezi mikoa ambayo ina joto. Lakini kama unataka kufanya mechi kwenye sehemu yenye baridi, unakutana na mazingira yale ya baridi, unaweza ukajiandaa kwenye mikoa ambayo ina baridi. Kwa hiyo wenzetu hao wametoka wa kusoma alama za nyakati, lakini wakati huo ambao wanawachukua wachezaji wa kigeni, bado kuna pressure ambayo iko hapa hapa Tanzania, ipo hapa hapa Tanzania. Lazima ukutane nayo.
Ile ya mashabiki, mitandao ya kijamii, lakini ukiwa mbali kidogo hivyo vitu ukutani navyo. Kwa hiyo wenzetu walikuwa sehemu ambayo walitoka, pressure zile za mashabiki hawakukutana nazo, lakini si kwetu ambapo wachezaji wote walikuwa nchini, pressure ile ambayo iko Tanzania kwa sasa ya mashabiki kuwa kuna purukushani za hapa na pale, wanaziona kwenye mitandao ya kijamii, wanaona kila kitu ambacho kinaendelea kwa siku husika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wetu watakuwa wamesha handle hizo pressure. Hawa walioingia Madunduka na Azam FC ambao wameshaingia, nadhani zile pressure za mashabiki kwenye mitandao ya kijamii hawajazifuatilia kwa muda mrefu. Kwa hiyo saizi walivyoingia nchini wanakutana na mambo mengi, yani wana matukio mengi wao, wengine wana Madunduka Day, wengine wana hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi naamini timu ambazo zilibaki Tanzania tutacheza final na nadhani Young Africans atafanya kile ambacho amekifanya ndani ya miaka miwili mfululizo.
Sawa, Waswahili Godi, Waswahili wanasema ukiyatema ukumbuke pia kuyafukia. Sijui wanamaanisha nini, lakini tukimaliza pale Mkwakwani Tanga takuja kukwambia maana yake. Mimi ni Dennis Mbongo Newcomer, bado tupo na wewe mtazamaji wa Supa TV. Cha msingi ili uendelee kupata notification zote, nenda pale YouTube, subscribe, like, comment na mambo yatakuwa yameenda vizuri kabisa. Follow pia pale Supa TV, mambo yatakuwa yameenda vizuri kweli kweli. Tuendelee Godi. Ukiangalia Young Africans mmeweza kusajili wachezaji wengi wa kigeni na wazawa pia ambao wanakuja moja kwa moja kuongeza kitu katika kikosi chenu cha Young Africans. Maingizo mapya kama ambavyo ulizungumza awali kwamba mechi ya ngao ya hisani moja kwa moja inakwenda kutafasiri kile ambacho kitafanyika kwenye msimu mzima. Maingizo haya mapya katika kikosi chenu hayataathiri kitu chochote au yatakwenda kuongeza nini katika kwenye ngao ya jamii?
Hakuna
Yatakwenda kuongeza nini haya maingizo mapya?
tena. Ulivyotaja maingizo mapya ndo nimekumbuka kwamba leo nilikuwa na makutano na ndugu yangu Mwalimu Yanga, aliniambia atanitembelea leo katika eneo la garden na bibie mmoja anaitwa Lina.
Ndio?
Kwa hiyo usishangae muda wowote kuanzia sasa, kwa sababu naona simu zinaita wakawa wenyewe, lakini wanaweza wakaingia muda wowote.
Lina Yanga. Kwamba nao pap mara wamefika hapa.
Yani wewe usishangae kwa sababu kuna mizigo inakuja tena yale yale.
Oyo. Tumevamiwa.
Simu zinaita na nilimwambia aje leo.
Mtazamaji. What a surprise, what a surprise. Karibu sana.
Lina, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Lina, mambo vipi?
Poa.
Karibu sana.
Mwalimu, niambie ndugu yangu.
I'm good. Usianze
Salama salama ndugu yangu, niambie.
Uko vizuri?
Bwana, kwanza jambo la kwanza, kuna jambo moja.
Oh,
Oho.
Unajua hii ya
Igwe.
Oho.
nani?
Tumevamiwa.
Hii nani tena?
Ngoja tuisome, ngoja tuisome.
Mwalimu ushatumwa tena.
Kwanza unakipenda mtazamaji wa Supa TV. Kipi una enjoy? Je, una enjoy kumuona Godi Yanga akiwa na mapatna wake Lina Yanga na Mwalimu Yanga, au una enjoy kuendelea kupata taarifa zote za mashabiki wa Yanga kutoka hapo ulipo? Hebu tuambie kupitia ukurasa wetu wa YouTube pale, andika tu Supa TV, kisha utaandika comment yako, uta like na mambo yatakuwa mazuri kweli kweli. Waswahili pia wanasema hivi, usipouanika utautwanga mbichi. Tupo hapa tunaendelea. Godi, turudi kwako hivi sasa, chukua mic. Ukiangalia jinsi ambavyo Yanga imejiestablish kwa hii misimu kadhaa ambako mmekuwa mkichukua hii ngao ya jamii, mmekuwa na kikosi kizuri, actually mmekuwa na kikosi bora sana. Ukiangalia mtu kama Fiston Mayele amewapa, naweza nikasema amewapa ngao mbili, kwa sababu ngao ya kwanza mnacheza na Simba ameweka moja, anakuja mwaka uliopita mnatanguliwa, lakini anakuja anafunga goli la kusawazisha na la ushindi.
Sawa.
Sasa hivi hayupo na tunajua mnatakiwa mwategemea ambao waliopo. Tukisema upange lineup ya Yanga dhidi ya Azam, utaanza na nani mwache nani? Najua Gamondi kichwa kinamuuma.
Wala umi.
Aumi. Gamondi aumi kabisa Lina.
Anaumiaje sasa na squad kubwa namna ile anaumiaje?
Kutokana na sasa Lina.
Hapana, angekuwa anaumia angekuwa na nywele au angekuwa na nywele kama zile za mcheza dance wa upande wa pili.
Lina Lakini
Sisi hatuna kocha mcheza tofauti. Kuna vitu elewa hapo. Kuna mcheza dance na kocha.
Elewa sasa.
Sawa, tuendelee Godi. Kuhusiana na kikosi hapo. Nasema mwalimu ataumia kwa sababu ukiwa na kikosi kipana unawaza nani ni mwanzishe, nani ni mwanzishe.
Kwanza au wala upate tabu, ukiwa na kikosi kipana ndio una enjoy team.
Ndio?
Yaani kwa haraka kabisa, kwanza niseme Fiston Mayele kweli ametuletea ngao za hisani mbili, lakini mwalimu hapa amekwambia kwamba ndani ya miaka 10 Young Africans wamechukua matano.
Matano.
Kwa kuna matatu ambayo tuliyapata bila Fiston Kalala Mayele.
Bila Fiston kabisa.
Kwa hiyo Young Africans kuchukua makombe ni jambo lake la kawaida. Yaani hilo ni, na sisi ndio wenye makombe mengi zaidi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hata hizo ngao za hisani sisi tumebeba nyingi kuliko hao timu nyingine yote kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Ukizungumzia squad, sisi tuna best squad. Yaani kwa usajili tuliofanya na wachezaji wetu ambao walikuwepo last season ambao wamebakia, ni kikosi bora sana. Yeyote atakayepangwa kwenye kikosi chetu sisi ni shughuli ya mwalimu. Najua kitu ambacho kilikuwa bora msimu uliopita ni namna ambavyo Profesa Nabi alikuwa tabiriki kwenye kupanga kikosi chake.
Kabisa.
Yaani unaingia kwenye mechi husika, yeyote anayepangwa unakula chuma, na ndio maana unaona fainali tuliocheza mwalimu amekwambia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana, ambao walikuwa ni key player kabisa kwa msimu. Ulitegemea kwamba tunaenda Tanga kucheza na Azam ambayo imekamilika. Young Africans hatuna Fiston Mayele, top scorer wa mashindano ya Confederation hayupo pale, top scorer wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara hakuwepo. Lakini hatukuwa na Stefan Aziz Ki ile side 10 yenyewe. Kumbuka hapo tulikuwa tunacheza mechi, mwalimu na kukumbusha Djigui Diarra akiwa anatakiwa na national team, yani mechi ikiisha tu aondoke, yani kwa hiyo acheze kwa tahadhari kubwa, lakini ili aweze kwenda kucheza national team.
Alikuwa anahitajika mali.
Kwa hiyo tulikuwa tunacheza tukiwa kwenye pressure kubwa, lakini timu iliweza kupata matokeo dhidi ya Azam ambayo ilikuwa haina pressure yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans kwa usajili ambao wameufanya, mchezaji yoyote ambaye atapangwa, wewe tegemea, yani Azam atakula chuma tu, lungu ziko pale pale. Yani sisi hatuchagui kwamba labda pale kwa sababu tumemsajili yao Tohora basi ni lazima aanze yao. Sisi squad yetu ambayo hata ilikuwepo msimu uliopita, kakosekana watu ambao walikuwa kwenye kikosi moja kwa moja. Bangala nadhani nafasi yake ilishapotea kwa muda mrefu, hata fainali zote mbili uliona kucheza.